Shukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapima ardhi na kwa ajili ya kumilikisha, kuhakikisha miji yetu inakuwa inapangika kama miji mingine ya kisasa zaidi. Kwa hiyo leo hii nimealikwa na uongozi wa manispaa ya Ilemela, na kama unavyoona hapa wamechukua eneo kubwa zaidi ya ekari 900 na viwanja zaidi ya 3,500 ambavyo vitapangwa na wamefika hatua nzuri. Kwa taarifa nilionayo, wiki ijayo wanaanza biashara ya kuuza viwanja. Na hapa tulipo kama mnavyoona ni Ziwa Victoria. Ni eneo ambalo ni la kipekee, limetengwa kwa ajili ya hoteli. Kwa hiyo kutakuwa na hoteli zaidi ya karibu 70 zitakazokuwa mwambao mwa Ziwa Victoria. Lakini jumla wana viwanja zaidi ya 100 vya kujenga mahoteli, na eneo hili ni muhimu. Kwa nichukue nafasi hii kualika Watanzania popote pale walipo, walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, waje wachangamkie fursa za kipekee. Kwa hiyo kutakuwa na viwanja vya kila aina, viwanja kwa supermarkets, viwanja kwa ajili ya makazi, viwanja kwa ajili ya biashara, malls, mahoteli, michezo, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya huduma za kijamii pamoja na afya. Lakini njia hii pia ni maeneo ambayo tumeomba fedha kwa ajili ya kuweka barabara ya lami. Kwa hiyo ni eneo litakalopitika ndani ya muda mfupi ujao baada ya mipango ya serikali kukamilika. Naomba nichukue nafasi hii kuhakikishia wananchi wote eneo hili ni eneo zuri katika maeneo ya kisasa yaliyopangwa kitaalamu. Ni eneo hili ambalo linapatikana hapa katika manispaa ya Ilemela, maeneo ya Kayenze. Na mimi ni wasihi watakaopata tangazo hili wakachukue hata kama wana waende benki. Ardhi hii ikitoka hapa utajuta. Karibuni Mwanza, karibuni Ilemela. Asanteni sana.
Hili ni eneo muhimu kwa ajili ya uwekezaji. Tumeandaa maeneo ya college, tumeandaa maeneo ya sekondari, tumeandaa maeneo ya matumizi yote. Lakini zaidi ya hapo, nipende kuutaarifu umma kwamba kazi ambazo tayari tumeshazifanya hapa ni kwamba upimaji umeshakamilika. Sasa hivi tunaenda kwenye hatua ya kuweka miundombinu. Kama mnavyoona umeme uko tayari katika eneo la mradi. Kwa ambacho kitafanyika ni extension tu ya hiyo miundombinu, lakini tunaenda kuweka miundombinu ya barabara katika hili eneo lote. Hizi barabara zina urefu wa takriban kilomita 80 ndani ya mradi. Tutakwenda kuzitengeneza zote, tunaanza mwezi Mei kwa sababu uthamini umeshakamilika, upimaji umeshakamilika, uko katika level ya approval. Kwa hiyo tunategemea hii Mei pia kutoa sasa rasmi gharama za kila kiwanja. Japo kwa sasa hivi tulianza na eneo la Nyafula pale juu ambalo tayari liko sokoni tunaliuza, tunauza bei ya kawaida. Kiwanja kimoja kwa square mita moja, mita moja mraba tunauza kwa shilingi 4,500.